Haleluya. Tutaendelea kuiombea bado hiyo Ijumaa, tunaenda kusimamia neno la Bwana katika kile kitabu cha Kutoka sura 40 mstari ule wa 34. Kutoka 40:34. Tutakwenda kumsihi Bwana, tumwambie Baba, acha Ijumaa zetu zote uwepo wake uende pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 40:34 anasema, ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania. Anasema na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Anasema baada ya huo utukufu kujaa katika maskani, nini kilichotokea? Anasema Musa hakuweza kuingia lile hema la kukutania kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Wana wa Mungu hatutaweza kusafiri vyema kama utukufu wa Mungu hautakuwa pamoja nasi. So tunakwenda kuikabidhi Ijumaa zote, Ijumaa ya leo ya kwanza na Ijumaa zingine zote. Tumwambie Mungu aende pamoja nasi. Kama kutakuwa kuna Ijumaa na hakuna Mungu, hiyo Ijumaa bado itakuwa haijafanikiwa. So tumwambie Mungu, acha uwepo wako usafiri pamoja nasi Ijumaa ya leo na Ijumaa zingine zote za 2023 katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana, tumsihi Bwana, tumwambie Baba, tunaalika uwepo wako siku ya leo ya kwanza ya Ijumaa ya kwanza ya mwaka 2023 Bwana, pamoja na Ijumaa zingine zote. Hebu tumsihi Bwana, tumwambie Baba, tunakualika Bwana ukaanze pamoja nasi Ijumaa hii ya kwanza ya mwezi wa kwanza 2023 Bwana. Baba, tunaalika uwepo wako. Karibu Jehova, ukawe pamoja nasi, ukatuongoze katika jina la Yesu, maana hatuwezi kusafiri bila wewe. Hebu msihi Bwana tukimwambia Baba, uwepo wako, uwepo wako uende pamoja nasi Ijumaa ya leo na Ijumaa zingine zote. Mwambie Bwana, acha Ijumaa ya leo ukawe pamoja nasi Bwana, ukatuatamie kwa uwepo wako, ukatuongoze hatua zetu Bwana. Rika baba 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 sota, kabidhi Ijumaa ya leo mikononi mwa Bwana na Ijumaa zingine zote, tukimsihi Bwana, tukimwambia Jehova, nenda pamoja nasi, nenda pamoja nasi. Riko pasata baba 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 raba baba babosa, mwambie Bwana, acha uso wako uende pamoja nasi Ijumaa ya leo. Rakubashata baba baba bo rimandererererebo rosa tabaka inta mahanda bababo. Si Bwana, tumwambie Bwana, acha Bwana Ijumaa ya leo uwepo wako ukatuatamie, uwepo wako uende pamoja nasi. Rikererererebosa orabababababos paria kobasa, mwambie Bwana, safiri pamoja nasi Ijumaa ya leo na Ijumaa zote za 2023 Bwana, acha tukauone mkono wako ukiwa pamoja nasi. Mwambie Bwana, acha mkono wako wenye nguvu uende pamoja nasi. Rika bahada baba baba bos korababa rimanderererebosa serererebo mashata. Omba kwa habari ya uwepo wa Bwana uende pamoja nasi siku ya leo. Oh, Ijumaa ya kwanza, mwambie Bwana iatamie Ijumaa ya kwanza kwa uwepo wako, kwa uwepo wako, kwa uwepo wako, kwa uwepo wako, na Ijumaa zingine zote mwambie Bwana, Baba reka baba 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 bos indererererebosa koraba baba rimandarababorerebosa. Mwambie Jehova, nenda pamoja nasi Ijumaa ya leo na Ijumaa zingine zote Bwana. Baba oria mashata, uwepo wako uende pamoja nasi mwaka mzima, Ijumaa zote usafiri pamoja nasi Bwana. Tunakabidhi Ijumaa ya leo ya kwanza Baba kama cha kwanza mikononi mwako. Baba, tunakusihi, acha uwepo wako usafiri pamoja nasi Ijumaa ya leo na Ijumaa zingine zote za 2023 Bwana, katika jina la Yesu. Mwambie Baba, asante, asante, asante Bwana, asante Jehova, asante Mfalme wa falme. Baba, tunalibariki jina lako, ni katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Kama tulivyoomba, hakika uwepo wa Bwana utakwenda nasi siku ya leo Ijumaa ya kwanza na Ijumaa zingine zote 2023 katika jina la Yesu. Moja ya faida ya uwepo wa Bwana, anasema atatupa raha. Musa akamwambia, kama uso wako hautakwenda pamoja nasi, usitutoe hapa. Na Mungu akamwahidi akamwambia kwamba uso wangu utakwenda pamoja nami Nawe nami nitakupa raha. Kwa hiyo faida moja hapo tutakayoipata siku ya leo Ijumaa na Ijumaa zingine zote za 2023, tutafaidi uwepo wa Bwana ambao utatupa furaha mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tutaenda kuomba ombi lingine la pili, tutaenda kumwambia Mungu, acha mbingu zako ziwe wazi kwa ajili ya siku yetu ya Ijumaa leo na Ijumaa zingine zote katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema katika ile Kumbukumbu la Torati 28:12, anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Anasema nawe utakopesha mataifa mengi, wala utakopa wewe. Hivyo tutakwenda kuiamuru Ijumaa ya leo ikaachilie baraka zetu, lakini baada ya kumwambia Mungu mbingu zako ziwe wazi katika maeneo yote. Twende mbele za Bwana, tumsihi Bwana kwa ajili ya mbingu kuwa wazi kwa ajili ya Ijumaa yetu ya leo na Ijumaa zetu zote. Kukiwa na ibada, mbingu ziwe wazi kwa ajili ya ibada, katika kazi za mikono yetu, katika biashara zetu, katika uchumi wetu. Tumwambie Bwana, acha mbingu zako ziwe wazi siku ya leo Ijumaa na Ijumaa zote za 2022, 23 katika jina la Yesu. Tumwambie Bwana, acha mbingu zako ziwe wazi, maana mbingu za Bwana zikiwa wazi juu yetu, kila kitu hakika kitakwenda vizuri. Tumwambie Bwana, fungua mbingu zako wazi kwa ajili ya malango ya Ijumaa ya leo na Ijumaa zote za 2023 katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, acha mbingu wazi, acha mbingu zako Bwana ziwe wazi katika jina la Yesu. Korabababababababo ribosetererebo korabababababa ribosata paria kererebosa ribahanda bababababos. Ikabidhi Ijumaa ya leo mikononi mwa Bwana, tukimsihi Bwana ya kwamba acha mbingu zake ziwe wazi, ziwe wazi siku ya leo Ijumaa na Ijumaa zote. Tumwambie Bwana, mbingu zako ziwe wazi, ziwe wazi. Korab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 o ribosota bakaria bababa rimanda bababababos korababababos endererererebosa. Mwambie Bwana, Baba, tunakabidhi Ijumaa ya leo mikononi mwako Bwana, tukikuomba Bwana, acha Ijumaa ya leo mbingu zako ziwe wazi, mbingu zako ziwe wazi katika jina la Yesu. Korabasatererebo, omba mbingu wazi kwa ajili ya Ijumaa ya leo ambayo ni Ijumaa ya kwanza na Ijumaa zote zitakazotufuata katika 2023. Tumwambie Bwana, acha mbingu zako ziwe wazi. Rika mashata baba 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 bo riba baba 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 bos teria rabakaria orabasataba inderererererebosa. Omba mbingu wazi kwa ajili ya Ijumaa zetu zote, Ijumaa ya kwanza ya leo na Ijumaa zingine zote za 2023. Mwambie Bwana, acha mbingu zako ziwe wazi katika biashara zetu. Mwambie Bwana, mbingu zako ziwe wazi katika taaluma zetu. Mwambie Bwana, mbingu zako ziwe wazi katika elimu ya watoto wetu. Mwambie Bwana, mbingu zako ziwe wazi Baba katika ibada zetu zote katika jina la Yesu. Kerababababababosa korabababababa rimondererererebosa. Acha mbingu zako ziwe wazi Bwana, ziwe wazi Bwana katika jina la Yesu. Korabababababosa pirakabababababa. Mwambie Bwana, mbingu zako ziwe wazi juu yetu, juu ya ibada zetu, juu ya kazi zetu katika jina la Yesu. Korababa rimanderererebo orababababababos. Mwambie Baba asante. Mwambie Jehova tunakushukuru, asante kwa mbingu wazi kwa ajili ya Ijumaa zote. Mwambie Baba asante, asante, asante Bwana. Ni katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Kama tulivyoomba, hakika mbingu zi wazi katika jina la Yesu. Naomba tukae kwa sekunde moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu tumeomba ziwe wazi, lakini mbingu haziwezi zikawa wazi kama adui naye atachukua nafasi yake. Hivyo tutakwenda kuambia Bwana, tunakemea kila roho iliyo kinyume na mapenzi ya Bwana juu ya Ijumaa yetu ya kwanza na Ijumaa zingine zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tutakwenda kufanya hili ni ombi la vita. Tutakwenda kusimamia neno la Bwana katika ile Isaya 47 mstari wa 12 na wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 47:12 hadi 13. Anasema, simama sasa na uganga wako Na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. 13 anasema umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupa. Pale anaposema kwa habari ya mwezi, unaweka kwa habari ya wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tunakomboa siku ya leo ya Ijumaa. So tunakwenda kumwambia Mungu tunaharibu kila roho ya kichawi itakayosimama kinyume na mafanikio ya Ijumaa ya leo ya kwanza na Ijumaa zingine zote. Tunakwenda kuzikabidhi mikononi mwa Bwana, tumwambia Bwana tunaachilia damu ya Yesu kwa ajili ya siku ya leo Ijumaa na Ijumaa zingine zote, ili hao wajuao kupiga falaki wanapopiga ramli zao kutazama Ijumaa ya leo kuna nini kitakachotokea wasione, kwa sababu tayari tumetangulia asubuhi ya leo kufunika kwa damu ya Yesu. Simama kwa miguu yako tukafanye vita kwa ajili ya siku ya leo juu ya hao waganga na wajuao kupiga falaki. Mwambie Baba, tunafanya vita kinyume chao katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa, mwambie Baba, tunafanya vita kinyume cha wajuao kupiga falaki juu ya siku ya leo ya Ijumaa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, tunaharibu, tunateketeza waganga, wachawi hawatasimama Baba kinyume cha mafanikio ya Ijumaa ya leo, siku hii ya leo. Baba, tunaharibu kila roho za uchawi, kila wajuao kupiga falaki tunawateketeza kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Hebu fanya vita kinyume na wale wanaokwenda kinyume na mafanikio ya siku ya leo ya kwanza ya Ijumaa ya leo. Mwambie Baba, tunawateketeza. Anasema umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi. Kuna wanaotabiri kwa mwezi hawana uwezo wa kutabiri kwa ajili ya siku. Mwambie Bwana, hao wanaotabiri kwa ajili ya siku ya Ijumaa ya kwanza tunawaharibu, tunawateketeza kwa jina la Yesu. Tunapofusha macho yao, tunatoboa macho yao, hawataiona siku ya Ijumaa ya leo, Ijumaa ya kwanza na Ijumaa zingine zote katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, tunaiweka Ijumaa ya leo mikononi mwako, tukifanya vita kinyume na waganga, kinyume na wajuao kupiga falaki kwa jina la Yesu. Hawatasimama, hawatafanikiwa juu ya Ijumaa ya leo na Ijumaa zingine zote za 2023 katika jina la Yesu. Korabababababo ribabababababos teria kabababa orabababababosa korababa korabababa orabababa ribosataba. Hebu fanya vita kinyume na waganga, kinyume na hao wajuao kupiga falaki kwa ajili ya Ijumaa ya leo. Wanapotazama wasione. Mwambie Bwana, Ijumaa ya leo ya kwanza tunaifunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na Ijumaa zingine zote za 2023 tunazifunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Adui hatapenya, adui hatapenya katika jina la Yesu. Korababababababababos eria masatererererebosa oh rababababababa rimondererererebosa korababababababa oh rababababababosa koria masatererebo oh ribosata paria kanderererebos oh rimasata bakoria baba. Mwambie Baba, asante Bwana. Ifunike kwa damu ya Yesu kwa sekunde moja, Ijumaa ya leo na Ijumaa zote. Mwambie Bwana, tunaachilia damu ya Yesu, maana anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mwambie Baba, tunaifunika Ijumaa ya leo, oh masaa yote, dakika zote, sekunde zote za siku ya Ijumaa ya leo na Ijumaa zingine zote kwa damu ya Yesu. Adui hatapenya, adui hatapenya katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante mfalme wa falme, ni katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Kama tulivyoomba, hakika imekuwa katika jina la Yesu. Nikualike ukae kwa dakika chache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu alianza tangu juzi akasema ya kwamba hizi siku zilizobakia, juzi, jana na leo ni siku, na kesho itakuwa ni siku tunaenda kuzungumzia kwa habari ya kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu alituashia akatuonyesha kwa habari ya jinsi Akani ambapo Alikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuto kuviheshimu vitu vilivyo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili tuviheshimu vitu vilivyo nyumbani mwa Bwana, lazima sasa tunaposikia, kwa mfano leo Mungu ameliachilia neno lake nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza kabisa tunachopaswa, tunataka tuliheshimu lile neno, tumheshimu pia na mtumishi wake. Tunapomheshimu mtumishi wake anapoliachilia lile neno, hakika tutakuwa tumemheshimu Mungu. Maana mtumishi wa Mungu yeye anasimama badala ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kusema tunamheshimu Mungu alafu tunaacha kuheshimu kwanza watumishi wa Mungu ambao Mungu amewatumia wao kuliwakilisha lile neno. Mungu anasema nasi kutumia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno moja tu niliweke mkononi mwako katika ile Isaya 66 mstari ule wa pili na wa tatu. Anasema ule wa pili, anasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema cha kwanza kabisa Mungu anaangalia mtu aliye mnyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge. Hicho cha kwanza. Cha pili anasema mwenye roho iliyopondeka. Kwa hiyo lazima tushuke na kunyenyekea. Na cha pili anasema mwenye roho iliyopondeka. Lazima mioyo yetu ipondeke ili tumheshimu Mungu, ili tuwaheshimu watumishi wake ambao ni mawakilishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaposema anapopondeka, anasema atetemekae asikiapo neno la Bwana. Neno la Bwana la kinabii tayari limekwisha kuwa mbele yetu. Tunahitaji kupaa kwa juu kwa mbawa za tai, lakini hatutaweza kupaa kama hatutakuwa wanyonge kwa ajili ya hili neno. Kwanza tushuke, tujidhili. Tunaposhuka na kunyenyekea kwa ajili ya ile neno, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapopondeka mioyo yetu kwa ajili ya ile neno ambalo limetumwa na Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake, Mungu anasema hapo lazima tutakuwa tunamheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama neno tayari limekuja, tumelisikia, hatulitetemekei. Bwana Yesu asifiwe sana. Haliwezi likafanya kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno la Mungu ni nani? Ni neno mwenyewe. Anasema katika ile Yohana, hapo mwanzo palikuwa neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni nani? Ni Mungu mwenyewe. So hili neno lilivyokuja, tusilione ama tusilichukulie kama neno tu. Tulichukulie kwamba huyu ni Mungu ameshuka kwetu. Kwa hiyo tunapolibeba mfano kama ni Mungu amekuja kwetu kwa njia ya neno lake, na tunapoliheshimu, tunapotetemeka, kwa sababu tayari tumelisikia kwamba huu ni mwaka wetu wa kupaa juu kwa mbawa za tai. Sasa kupaa, hiyo sio kazi yetu. Tunapaaje, tunaendaje, hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu kubwa sisi ni kuwa wanyonge. Kazi yetu sisi ni kuwa kutetemekea hilo neno. Na tutakapolitetemekea tayari tutakuwa tumemheshimu Mungu ambaye alilituma hilo neno kupitia kinywa cha mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasema yeye anapendezwa na huyo anayelisikia alafu anatetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama neno limefika tu na wala hatuonyeshe hofu ya kulichangamkia, hatuonyeshi hofu ya kulitetemekea, ina maana ni kazi bure. Ni kwamba tumelidharau lile neno ambalo Mungu amelileta kwetu kupitia kinywa cha mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tutamheshimu Mungu, tumheshimu Mungu kwa mali zetu, kwa malimbuko yetu, kila kitu chetu. Tunaweza tukamheshimu kwa vitu vile, lakini tukaacha kutetemeka kwa ajili ya neno la Mungu. Hiyo yote tutakuwa tumefanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwatie moyo asubuhi ya leo ya kwamba neno hili limekuja ili kumheshimu Mungu. Tuanze na hilo neno ambalo liko mbele yetu, tulitetemeke, tulihofu, na pia hasa mtumishi wake ambaye ni kinywa chake anayelinena badala yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama amesema tununue stika, basi tufanye hivyo, tununue stika. Hebu tutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine kama hatutaachilia utii kwa ajili ya kile ambacho amesema mtumishi wa Mungu kama mwakilishi wa Mungu, basi bado tutakuwa tunacheza makida makida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwanza hapo tuweke utii, Kile ambacho alichosema mtumishi wa Mungu, kama ni kununua stika, weka bafuni, weka mahali ambapo unapoiona, hapo tayari utakuwa umelitetemekea lile neno na kuanza kuliheshimu. Maana kitu unachokiheshimu hautakiweka chini, lazima utakiinua juu mahali panapoonekana. Hata ukiangalia sebuleni kwako, vile vitu vya heshima heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama nyinyi ni mashahidi, una vyombo vingine vizuri ambavyo umeviweka kabatini, anapokuja mtu unayemheshimu sana, hivyo ndivyo unavyovitoa mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watoto wako hawajawahi kuvitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa mtoto anashangaa, hii sahani mpya ya kioo, mimi naweza kula kwenye hii kweli? Maana iko hapa haujawahi. Lakini yule anayemheshimu umeileta, umeiweka mbele zake. So na neno la Mungu liwe ni zaidi, tuliheshimu, tuliweke mbele yetu, tulitazame, tulidadavue, tulitafakari kila itwapo leo. Ukiamka tazama neno la Bwana kwamba mwaka huu ni mwaka wangu wa kupaa mbele juu ya mbawa za tai. Unapoliheshimu kulitazama mara kwa mara kama mtumishi wa Mungu alivyotuelekeza, lazima litakuwa juu yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninaomba tusimame kwa miguu yetu.